Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji, hii ni Elikunda TV na miongoni mwa mambo ambayo leo yamefanyika ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwaapisha makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu pamoja na wakurugenzi wa vitengo mbalimbali ambao waliwateua. Na miongoni mwa maagizo ambayo aliyatoa ni kuhusiana na mfumo wa elimu, na hili linatuleta pale katika kuangazia ni namna gani ambao watu wametoa mwitikio baada ya Rais Samia kuelezea kuhusiana na mfumo wa elimu ambao unatakiwa uwepo ili kutoa fursa muhimu zaidi na kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi. Young Dar es Salaam, kijana huyu mdogo ambaye ni miongoni mwa marapa wadogo ambao wamekuwa kwa kasi, akaamua kuunga mkono swala ambalo limetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan na kusema, moja ya vitu leo nimejisikia furaha sana ni kuhusu maono ya mama yangu kuhusu swala la zima la elimu na kumwandaa kijana kuhusu kesho yake. Imagine kijana anapoteza almost miaka 27 ili kuja kuwa na karatasi akaajiriwe au asome Kiswahili for good 7 years, then wamswitch kuanza kuongea Kiingereza anapoanza O level, like kama tayari waliandaa huo msingi kwa huyu mtoto. Mimi binafsi mama yangu mzazi ana umri wa miaka 50 na zaidi, anasubiri kuja kustaafu akiwa na miaka 60 na zaidi ndio aanze kuenjoy maisha ya kuwa na muda na familia na kuexpose dunia, wakati kina sisi kupitia elimu ya kujiongeza tu English tulijifunza mtaani, tumeanza kupiga hizi hela na umri mdogo kabisa, na tayari tunatoa ajira, ukiacha kulipa kodi kwa kila pesa halali inayoingia. Hii ni ishara nzuri kwa future ya nchi yetu kuona Mheshimiwa Rais amekuwa akiyaona yote haya. Mungu ibariki Tanzania. Na akamalizia kwa kusema next week tunaachia chupa na kazi iendelee. Na Mama Samia Suluhu Hassan ametoa msisitizo mkubwa zaidi kuhusiana na swala la elimu, na yapo mengine mengi ambayo unaweza kuyapata kupitia Elikunda TV. Ukisubscribe, kulike pamoja na kushare, utakutana nayo na kujifunza mengi zaidi. Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.